Ukwasi wa soko la hisa la Dar es Salaam DSE umeongezeka maradufu kutoka shilingi bilioni 383 hadi kufikia shilingi trilioni 1 kwa mwaka 2015 kutokana na kuongezeka kwa mauzo ya hati fungani na idadi ya wanahisa. Akitoa tathmini ya mauzo ya hisa kwa mwaka 2015, meneja miradi na biashara wa DSE Patrick Mususa amesema ukwasi uliongezeka kutokana na hati fungani za benki ya PTA, benki ya Exim, kusajiliwa kwa benki ya Mwalimu na benki ya CRDB ambazo zilipatikana bilioni 228. Aidha, amesema wawekezaji kupitia soko la hisa la Dar es Salaam wameongezeka kutoka wawekezaji 200,000 mwanzoni mwa mwaka huu hadi 400,000 hivi sasa.
Malengo ya soko la hisa mwaka huu ni katika kuzindua nembo mpya na logo mpya ni kuweza kujenga ufahamu zaidi katika jamii za sekta mbalimbali za kibiashara na katika sekta za viwanda kuhusu ufahamu wa soko na dhana mbalimbali zilizopo kwa ajili ya kuzalisha mitaji ya kuboresha biashara zao na shughuli zao za kiuchumi kwa ujumla. Tunavyoenda kufungua mwaka 2016, moja ya juhudi za soko la hisa ni kuzalisha mtaji kwa ajili ya kuweza kuboresha mifumo iliyopo tayari na kuweza kuongeza huduma na kuweza kusambaza huduma kwa wananchi wote na kwa makampuni yote ambayo yanahitaji kuja kwenye masoko ya mitaji kuzalisha mtaji kwa ajili ya kujiendeleza kibiashara.